Sasa hizi mdau wetu wa Bongo Movies Show. Ni siku nyingine tena nzuri kabisa na tulivu ambapo Mwenyezi Mungu wetu mwingi wa rehema ameweza kujalia tunakutana ndani ya Star TV katika kipindi cha Bongo Movies. Kwa hiyo huu ni wakati wetu wa kuweza kujua nini kimejiri ndani ya tasnia ya filamu nchini kwetu Tanzania, lakini pia kuweza kudodosana na kujuzana yale yote ambayo yanaendelea katika tasnia ya sanaa hii ulimwenguni. Kukuongozea kipindi mimi naitwa Selina Victor, ndo steering wa Bongo Movies, lakini niko na wenzangu Helen Baja na Hagai Kifumo. Basi kwa pamoja tunakukaribisha sana. Shukrani za dhati kabisa kwa wanaotuwezesha sisi. Mimi napendezeshwa na Sam Classic ya pale Kinondoni Manyanya ambao wananivalisha viwalo vya ukweli, lakini Helen Baja utamuona mbele mbele, yeye anapendezeshwa vilivyo kabisa na Esco One Houseware ya Ukonga Mombasa, na Aga Boy anatokelezea vilivyo kabisa kwa kuwezeshwa vizuri kabisa na Mr. UK Barbershop ya pale Sinza Mori. Basi karibu kwa pamoja tuweze kujua leo kwenye Bongo Movies tumekuandalia kitu gani. Na sasa ni wakati wa movie review ambapo tunakupa nafasi ya kuiona filamu ambayo imetufikia katika dawati letu la Bongo Movies. Kwa hiyo moja kwa moja nisipoteze muda sana, namleta Helen Baja hapa aje kutuambia leo katika movie review tuna filamu gani.
Tumekutana tena katika kipengele cha movie review, na kwa siku ya leo tuna movie inayokwenda kwa jina la Inside. Inside ni movie ambayo imeshatoka, kuna watu washapata bahati ya kuitazama, na mimi ni mmojawapo, nimeitazama hii movie mwanzo mwisho, nimeifurahia, ina uhalisia, wamecheza master kibao humo ndani.
Inside. Inside.
Hii ofisi imenichosha kabisa. Leo hili kesho lile, I'm tired of this.
Kaa kimya.
Wewe mbona kimbelembele sana? Eh? Hii ofisi ni ya baba yako mzazi au ya nani?
Nakuuliza kwa nini ubadiliki?
Sitoacha kukwambia hiki kitu. Yaani nitakirudia mara mbili mara tatu mpaka ubadilike.
Wewe unachukulia hivi? Unachukulia poa eh?
Sikiliza nikwambie wewe mwanamke. Sami naongea sasa hivi. Sikutaki. Elewa, sikutaki.
Wewe nishakwambia wachana na bwanangu. Niache nikwambia wachana na bwanangu. Nilikwambia wachana na Sami. Nikwambia wachana na Sami, unajifanya usikii. Eliza!
Wewe, hebu mwache. Mwache. Nasi. Mwache. Ndio maana ofisi yetu imekuwa kama mazombi, kila siku kuishi mgogoro hapa, kumbe ni nyinyi mnafanya mambo machafu hapa.
Mara ya pili mimi nakuona na Eliza. Unataka kunidanganya nini? Unataka kunidanganya nini?
Mkae mkijua kitu kimoja. Wenzako wanaponyolewa, weta kwako kitie maji.
Wewe hujui tu. Wewe hujui tu. Mimi nahisi pale kuna kitu, haiwezi kuwa vile, haiwezi kuwa vile.
Mtachimia mzee Ndita tu.
Hii movie zimetumika location hazizidi hata tatu. Kubwa location iliyotumika ni ofisini tu. Kwa hiyo kuna wasanii walikuwa wanaonyesha vituko, vimbwanga na kadha wa kadha issues ambazo zinatokea ndani ya maofisi yetu.
To change
Hebu nielewe kwanza. Nielewe.
Nani alikupa ruhusa kuja kwenye meza yangu?
Nimefuata faili langu ambalo nilikuwa zima au umesahau?
Faili lako linakaa kwenye pochi na huku kote umevurugua kisa faili moja tu. Listen. Next time nikikukuta kwenye meza yangu, nitakachokufanya wewe. Utakaua mimi.
Naomba unisamehe.
Wewe mbona kimbelembele sana? Eh? Hii ofisi ni ya baba yako mzazi au ya nani?
Fadhili. Kwanza naitwa Nora, siitwi Demu.
Wewe ni demu tu. Umesikia?
Kwani kikubwa mno nilichofanya ni nini?
Nilishakwambia kwa mimi siko poa. Eh? Wewe kimbelembele chako hicho kutoka hapo kwenda kumwambia boss Ndita ili iweje?
Bosi hakuhitaji ripoti yako. Mimi ningefanyaje?
Na mimi nakujua vizuri sana wewe Fadhili, hauna chochote cha maana.
Hii movie imeangazia vitu vitatu muhimu. Cha kwanza ni kazi, cha pili ni mapenzi na cha tatu ni familia.
Mimi nafikiri nitatoka baada ya nusu saa kwa sababu kuna kazi hapa nataka niimalizie ndo nitoke.
Toba Mungu. Hivi mama unachukuliaje mimi? Unachukulia poa sio? Hii jioni, wewe unatoka mapema unaweza kupumzika nyumbani. Wewe bado upo tunang'ang'ana. Usubuhi wawahi wewe, jioni wewe ndio kwa mwisho kutoka wakawa mwanga. Vipi mama? Usubuhi kama jogoo tu, huyu wa kijiji. Kafika jioni kama bata ni. Mbona Mungu unipotezea wakati bwana? Ah. Namna sio vizuri. Sasa kwa taarifa yako nakwambia hivi, wewe baki hapo mpaka asubuhi lakini uongeze mshahara ngo. Mbavu.
Mimi yule binti rafiki yangu sijui hata wa aina gani. Yaani haingiliki hata kidogo.
Acha uoga kaka. Kaza, mimi nakwambia utampata yule.
Mimi nimeshajitahidi sana. Yaani nimeshajitahidi mno na kila nikijifikiria kumwambia ukweli, anakuwa yuko busy na kazi zake. Sasa hebu fikiria. Sasa hivi tuko hapa sisi tunapumzisha vichwa. Yeye yuko ofisini anafanya kazi.
Unajua anachoweka na ukweli. Serious, tangu nimjue dada, sijawahi kuona jino lake.
Nakwambiaje?
Kumkuta anacheka. Ngumu.
Ndio maana nakwambiaje, haingiliki hata kidogo. Wewe uelewi?
Samahani sana mwanangu. Ah, mtoto bwana alikuwa anasumbua sana bwana. Mara mtaki mamake, mara huku mara ng'aa. Hatukulala, nimelala kusimama mama mimi. Ah mama. Ah mama. Hata shikamoo pia leo sipati.
Nora ni msichana mstaarabu sana. Na ni msichana ambaye anapenda kazi yake. Tofauti na sisi, sisi hatuna mapenzi ya dhati na kazi zetu. Tunafanya tu ili mwisho wa siku tupate mshahara basi.
Sikia Sami, labda wewe ndio upendi kazi yako. Lakini mimi ningekuwa sipendi kazi nisingekuwepo hapo ofisini.
Lazima uwepo brother, kwa sababu unahitaji kuishi na unahitaji pesa pia.
Yaani unajua ni ananata. Kila siku yeye anajiona ndo queen. Yaani hakuna mzuri ofisi hii zaidi yake.
Au kwa ile sura yake ngumu alionayo ndo anajishaua vile. Cheke.
Ni ananata. Anajiona yeye katika hii ofisi ndo queen. Alafu hana hata cha kutuzidi. Mimi simuoni uzuri wake unajua.
Alafu kingine kinachoniumiza kichwa, kinanisumbua, yani silali. Unajua silali? Yaani hicho nikikijua nitapumua. Akitaka kutoka ofisini anatoka. Umeelewa? Bosi haongei chochote, hasemi chochote.
Hapo hapo. Mimi nahisi kuna kitu.
Sisi sote tumeajiriwa hapa, hakuna mwajiri mwenzie. Na mshahara kwa taarifa yako ni huu huu. Na wala sasa kama utaongeza cheo hapa ofisini. Unawahi asubuhi asubuhi yote, wenzio sasa hizo wamelala, wamepumzika kumatia bwana zao. Wewe kuru kuja kuwahi hapa. Mnawahi nini? Eh? Asubuhi yote hii. Mnafanya kwa kweli. Unawahi nini kama jogoo wa kijiji? 12 tushafika. Eh? Shangaa kabisa. Angalia. Kijiji.
Mafunzo ni mengi sana, lakini nisimalize uondo wa kuelezea yote. Cha maana ni kwenda kukamata tu kopi yako. Ila kikubwa, wasanii wote waliocheza humu ndani walikuwa wanajua nini wanatakiwa wafanye. Hakuna aliyeharibu. Cha maana tu ni kuendelea kununua nakala halisi kwa support wasanii. Na kama ni director, producer, unahitaji movie yako iwepo hapo. Kitu kidogo tu, andika neno B movie, acha nafasi, andika jina la hilo movie, alafu tuma kwenda namba 15678. Tunapata tena nafasi ya kuangalia movie ambazo zimedondoka mtaani. Movie yetu ya kwanza inakwenda kwa jina la Wrong Hope ambayo yuko Johari pamoja na Chekbudi.
Nimeshaamka.
Kwa sasa sitaki kusikia upuuzi wa aina yoyote ile.
Sasa kwa nini siongee kweli?
Unataka kusema nini?
Isitoke siri yoyote hapa katikati. Jili na siri. Mimi sijui.
Basi hakuna sababu ya kumbana.
Mimi ni mjumbe tu.
Ina maana unaenda kulala naye, sio?
Jibu lake unalo wewe mwenyewe.
Mimi siwezi kuelewa kwa hilo. Hutakiwi kusikitika sana.
Kwa hiyo sasa mnataka muishi pamoja.
Ambacho kinakushinda ni kitu gani?
Kuna msichana niko naye muda mrefu sana.
Ndio maana mama anaona mwanaume mwingine afu hata uulize.
Hakuna matatizo yote juu ya kufanya hilo.
Umepatia sana. Maana yeye ni mwanamke na bado ni kijana.
Mambo haya.
Una uhakika uamuzi huu ni wenu wote au unafuata mkumbo tu?
Kumbe kila ninachoongea bado nakuboa.
Ukiona mtu amekaa kimya,
Usipende kumchimba chimba.
Ukimya huu ni sawa na kufukia makaa ya moto kwa kutumia majivu.
Na utakapoendelea kunichimba, basi mimi nitachimbuka.
sio kwamba moto utazimika,
Kumetokea nini kwa?
Hapa kwangu usikanyage, utaishia hapo nje kama ulivyoishia.
Movie yetu ya pili inakwenda kwa jina la Kiporo. Humo ndani yuko Majuto pamoja na Niva na wasanii wengine.
Wewe hapa nakushughulikia unachotaka.
Achana nao bwana.
Mzee anakuja anakunyatia, namuona kwa macho yangu anakunyatia, ona malafu bite amejaa.
Nyingine bwana.
Naomi.
Watakutoa roho yangu tu.
Naona mmekaa kimya.
Vipi mamoni? Wewe mimi babangu mimi umeamua kumuita mzee, si ndio?
Hao wameona kwamba mimi nikivaa suruali za katoroka. Na bahati ningemtia mikononi ile shwaini yule.
Ile nimekutoka umemaanisha.
Subiri. Hivi wewe babangu mko unafuata nini hapa?
Kwani wewe unafuata nini hapa?
Movie ya tatu inakwenda kwa jina la Nesi Bandia. Humo ndani Baba Haji na Irene Uwoya wamefanya poa.
Tumeumbwa kwa nasaba tofauti, tabia na akili tofauti, lakini baba yetu ni mmoja.
Muoe wewe mwanaume mwenzako, si unampenda sana?
Mnapigia na kulazimisha lakini.
Mimi kosa langu ni kuwa mstaarabu na kuangalia na kuhakikisha unapita katika direction ya
Damu ina rangi moja, lakini nyingine si nzito.
Na unaona mimi natisha basi nimekurithisha.
Ufanye haraka basi tuwahi hospitali.
Kulikoni, imekuwaje tena?
Mwenye zaidi ya upendo amezidiwa mapenzi na mwenye digrii ya uzinzi, na uwezo wake wa kufikiria ukazimwa na usingizi.
Leteni haba.
Sitaki. Kwa nini hutaki mimi nikuchunguze?
Muelewi.
Sio vizuri.
Movie ya nne inakwenda kwa jina la Nusra. Humu ndani amesimama Niva pamoja na Riyama Ally.
Wewe kwamba umeoga na
Haku. Ningejua ningekuuliza.
Hivi nyinyi watoto mna tatizo gani jamani? Mbona sura za binadamu lakini mashetani?
Tafanya kitu.
Mtoto akijisaidia katika kiganja hatupaswi.
Kikubwa ambacho tunaendelea kukumbushana ni kwamba kununua nakala halisi ili kuendelea kuwasupport wasanii wetu.
Na hizo ndizo filamu ambazo zimeweza kupata fursa ama bahati ya kutufikia ndani ya dawati letu la Bongo Movies, au sio? Endelea kutuandikia maoni yako kama una lolote kwenye hizo filamu ama unataka kujua nini kinaendelea, tuandikie bila hiana, tutayafanyia kazi. Shukrani za dhati kwa Helen Baja kuniletea list ya leo. Nampa nafasi Helen aende akatutayarishie mamovie mazuri mazuri na makali kwa ajili ya wiki ijayo. Lakini hebu subiri kidogo, unajua nini kinafuata? Kamera pale kwenye mjadala ule mtanange, nini kimejiri, kipi cha moto kabisa unataka kusikia? Tunaenda mapumziko mafupi, alafu tukirudi tunarudi na kamera ya Bongo Movies.
Bongo Movie TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Teka soko lako, tangaza biashara yako katika Bongo Movie TV Show ndani ya Star TV pekee.
Leo ndugu yangu kwenye kamera tuna tamthilia. Hizi tamthilia tukirudi miaka 2005 kwenda nyuma, unaamba tamthilia Tanzania zilikuwa zinapendwa sana. Mtu akiwa kazini, akiwa kwenye foleni, akiwa wapi, akiona amekutwa huko hajafika nyumbani kuangalia tamthilia, basi atafanya lolote ili mradi awai aitizame. Na tuna mifano ya tamthilia mbalimbali zilikuwa zinazalishwa na makundi zilizo Kaole, Fukuto, kulikuwa na Jumba la Dhahabu na kadhalika. Lakini unaambiwa sasa hivi tamthilia zetu zimepoteza mvuto. Yaani sasa hivi mtu aione asione kwake ni sawa tu. Sasa nakuletea mdau ambaye yupo kwenye hii tasnia kwa muda mrefu, ameshiriki kucheza tamthilia, ameshiriki kuziandaa, atuambie basi kwa nini tamthilia zetu zinapoteza mvuto? Kwa nini tukimbilie kuangalia za nje wakati kwetu zipo?
Mimi naitwa David Mponji, David Oswald, na jina langu maarufu naitwa Dr. Mponji. Mimi nashughulika na masuala ya sanaa na sanaa za aina zote. Nashughulika na masuala ya sanaa ya ngoma, sanaa ya kuigiza, tamthilia, vitu vyote ambavyo vinafanyika kisanaa na nashughulika navyo. Mimi naona tofauti iko kubwa sana kati ya tamthilia za zamani na za sasa hivi, kwa sababu tamthilia za sasa hivi sisi tulihama kwenye ule uhalisia wa kwetu wa Kitanzania, tukahamia kwenye uhalisia wa nje. Kwa hivyo ukishindanisha na tamthilia za nje na za Kitanzania, alafu wewe ukahamia kwenye nani zao, Inakuwa ngumu zaidi watu kuweza kuvutika, watakuwa wanavutika na zile nyumba ndefu za kule na viwanja vikubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tulikosea kwamba tulivyoanza tulianza kufanya tamthilia zetu kwa kwenda kijijini kule kufanya shughuli za vijijini na mambo kama hayo. Lakini tulivyoangalia na za wenzetu zikoje, na sisi tukasema kumbe watu wanapenda nyumba ndefu, basi tukahamia kule. Kwa hiyo ukilinganisha nyumba ndefu na nyumba za huku inakuwa shida, ndio maana tunasema tumepoteza mvuto, lakini na sasa hivi nafikiri tumelijua hilo na tutarudi kwenye piki yetu ya zamani. Mimi nachokiona ni badiliko la wasanii kwa ujumla, kuweza kujua kwamba kinachotakiwa sasa hivi ni kuonyesha mazingira ya kwetu na kufanya vile vitu ambavyo vinatuhusu, ili soko letu kwa sababu liko Tanzania, basi tufanye tuwalishe Watanzania vile vitu vya Kitanzania. Kama tunachukua vitu vingine vya kuonyesha kwamba wakienda huko nje wanafanyaje, lakini vinakuwa ni kidogo, ila vile vingi viwe vya Kitanzania. Ninaamini katika hilo kama tulivyoweza kufanya mikutano yetu mingi sana ya wasanii, ya kongamano letu la wasanii, tumejua hilo na sasa tunalichukulia hatua, na naamini watu watapenda, Watanzania watapenda tamthilia za Tanzania kwa sababu tutarudi kwenye hali yetu ile ya Kitanzania. Kwa kweli changamoto ambazo tunakutana nazo katika tamthilia kwa sasa, kwanza kabisa ni utayarishaji wa zile script, hasa waandishi wa script wamehama, wameanza kuiga vitu ambavyo labda hatuwezi kuvipata. Kwa mfano mtu anaweza kaandika labda nyumba fulani ambayo inatakiwa ikatike, ianguke, na hiyo nyumba inakuwa haiwezekani ikakatika, hatuna hivyo vitu. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba katika badilisha badilisha yanatokea vitu vya ajabu ajabu. Lakini nataka kusema tu waandishi wafanye wabadilike katika uandishi wa script ili wahakikishe kwamba watu watakaocheza zile wataweza kuzipatia. Jambo jingine ni masuala ya namna gani inatangazwa tamthilia ya Tanzania. Tamthilia zetu zinatangazwa vipi kama zinachezwa kwa mfano. Utakuja kukuta sasa hivi watu wengi hawaangalii tamthilia hizi kwa sababu ya kuangalia movies. Movie na zamani ilikuwa zipo lakini sio nyingi sana kama sasa. Sasa hivi ni nyingi, kwa hiyo watu wengi wanakuja shtukia hadithi imefika labda episode ya 3 au ya 4. Kwa hiyo ukishaacha kuangalia episode ya mwanzo huwezi kujua muendelezo wa episode ya 4. Ukiangalia unaona kama vile hawa wanafanyaje, kwa sababu hujaona tokea mwanzo. Lakini zamani ilikuwa mtu anaanza kuanzia mwanzo, anaifuatilia mpaka mwisho. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi kufuatilia. Vile vile na kwa mfano vyombo vyetu hivi vya magazeti pamoja na nani nyingine, zamani ilikuwa wanatangaza kwamba leo kutakuwa kuna tamthilia hii na hii na hii, lakini sasa hivi hicho kitu hakipo. Kwa hiyo hivi vitu vinachangia sana ku tamthilia za Kitanzania kutokuangaliwa. Na wasipoangalia wadau, ina maana hampati maoni yaliyo mengi. Msipopata maoni yaliyo mengi, na mtakwenda kama mnavyohitaji kwenda, wakati kumbe kuna maoni ya watu ambao walikuwa wanatakiwa waone, wawaambie ili mjirekebishe na muende vizuri. Mimi wito wangu hasa kwa wasanii wote wa Tanzania, wajitambue na wafahamu wao ni wakina nani katika jamii na wanatakiwa wafanye nini ili waweze kuigwa na jamii. Wasione uoga kufanya kazi za kijamii, maana jamii inahitaji kuiga kutoka kwao.
Jamani, nadhani mmesikia mwenyewe Dr. Mponji akituelezea nini challenge wanazokutana nazo, kwa nini basi tamthilia zetu hazina mvuto na mikakati ambayo nadhani anasema ikifanyika tutaepukana na hili tatizo na kurudisha ile spidi ya miaka ya nyuma ambayo tamthilia zetu zilikuwa nazo. Kwa hiyo kazi kwenu wadau, mfanyie kazi ili kadri maendeleo ya teknolojia yanavyokuwa basi na tamthilia ikue, sio ipoteze mvuto, sababu tunataka ule mvuto wa tamthilia wa kukimbizana tunaye kuziangalia urudi. Shukrani za dhati sana kwako Dr. Mponji kwa kuweza kuidadavua hii mada ya kamera kwa siku ya leo. Basi tunaenda tena mapumziko mafupi sana, alafu tukirudi tunarudi na Bongo Movies na jamii. Usiondoke.
Bongo Movie TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Teka soko lako, tangaza biashara yako katika Bongo Movie TV Show ndani ya Star TV pekee.
Ni siku nyingine tena tumekutana ndani ya Bongo Movie Show kupitia segment yako Ya Bongo Movie na Jamii. Tukiwa siku zote sisi bado tunasema kwamba wasanii ni mfano bora katika jamii yetu, na ndio kitu ambacho Bongo Movie Show ambacho inafanya. Na leo katika segment yako ya Bongo Movie na Jamii, leo tumetembelea Perfect Vision High School ambayo ipo jijini Dar es Salaam, na leo tumekuja kujumuika nao kwenye swala zima la usafishaji wa mazingira. Kwa hiyo mimi nakukaribisha sana mtazamaji, uendelee kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa hii show. Utapata kuona kwamba wanafunzi wa Perfect Vision High School wanafanya kitu gani katika usafishaji wa mazingira. Karibu sana kwenye Bongo Movie Show.
Wepa! Ça, c'est la Techno Soukous. Avec la participation de Jocelyne Béroard. Hey, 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 hey.
Yes, kama nilivyokuambia tupo Perfect Vision High School na leo ndo Bongo Movie na Jamii imekuja kutembelea shule hii kwa ajili ya kujumuika nao kwenye masuala mazima ya mazingira. Kwa hiyo endelea kuwa na mimi, na hapa naenda kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wapo na ambao wanashirikiana na sisi kuhusu swala zima la usafi. Hapa nipo na mwanafunzi ambaye ni wa Perfect Vision High School, utapata kumjua ni nani. Mambo vipi brother?
Poa mzima?
Kama kia.
Kama kawaida.
Issues zinaendaje?
Issue fresh kabisa.
Masomo.
Masomo fresh bila shida.
Unaitwa nani?
Naitwa Tobias Daniel Mtwale.
Unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma form 3A.
Okay, tukizungumzia swala zima la usafi wa mazingira, wewe kama mwanafunzi unaelewa kitu gani?
Unapozungumzia swala zima la usafi, kwanza mimi naelewa ni jinsi ya wewe mwenyewe, jinsi utakavyokuwa umejilinda, jinsi ya kuepukana na magonjwa. Sasa mfano katika swala la usafi, utakapoweza kuwa umepitia swala zima la usafi, ikitokea kwamba unafanya usafi, basi sidhani kama unaweza ukapata magonjwa. Na kama utapenda sana usafi, kwanza wewe mwenyewe mazingira yako yatakuwa mazuri. Lakini kama unaweza ukawa umeendekeza swala zima la uchafu, basi nafikiri unaweza kupata magonjwa kama malaria, kipindupindu.
Kama ulivyomsikia mwanafunzi huyo amezungumza vizuri kabisa na umemuelewa ni kitu gani, lakini ngoja pia tukapate maoni pia kwa mwanafunzi mwingine, naye ana kipi cha kuongea kuhusu hili swala ambalo leo linafanyika katika shule yake. Mambo?
Safi, niko poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sarah Fanuel, cha tatu business.
Unasoma kidato cha ngapi? Masomo vipi?
Safi.
Leo tupo shuleni kwenu bana, na tumekuja kwa ajili ya kujumuika kwenye swala zima la usafishaji wa mazingira. Labda tukizungumzia mazingira kama mazingira, wewe unaitafsiri vipi?
Kwanza mazingira kama mazingira ni kile kitu ambacho kinamzunguka binadamu kama miti, nyumba na vinginevyo.
Imekuwa ni tatizo sana hasa kwa wanafunzi kuhusu swala zima la usafishaji wa mazingira wanapokuwa shuleni kwao, hata wanapokuwa majumbani kwao. Wewe unafikiri tatizo ni nini?
Mimi nahisi elimu tu, yani kuna wengine wanakuwa hawajapata ile elimu ya kutosha kuhusu mazingira. Ndio hicho yani.
Lakini elimu sasa tunapewa shule kuhusu swala zima la mazingira.
Sawa, hatujakataa kwamba elimu tunapewa shuleni. Kuna wengine nao hawajui hata maana ya mazingira, unakuta mwingine anakula, anatupa vitu. Kwa hiyo inabidi yani tuelimishe hata watu ambao wako vijijini, wako sehemu mbalimbali ambao hawajaelimika kuhusu uwekaji mzuri wa mazingira na vitu kama hivyo.
Okay, labda nikuulize kitu sasa. Leo Bongo Movie Show kupitia segment ya Bongo Movie na Jamii leo imetembelea shuleni kwenu na tumekuja kujumuika kwenye swala zima la usafishaji wa mazingira. Wewe unazungumziaje hiki kitu?
Kwanza kwangu mimi ni jambo zuri kwa sababu hata watu wakiona labda mmekuja huko mmetufuata sisi kuhusu mazingira, mimi nahisi kwa watu wengine watapata, yani watakuwa wameelimika kiasi fulani, kwa sababu kama hivi tumefanya usafi, watu watakuwa wameona kusema kumbe inabidi tuweke mazingira yetu vizuri, inabidi tufagie, tufanye usafi kila sehemu. Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri kwa mlivyokuja, itakuwa ni vizuri hata kwa watu wengine wakituona kama hivi tunafanya usafi, itawajenga zaidi.
Ya, nimefurahi kwanza wanafunzi jinsi gani wana confidence na mwanafunzi jinsi gani anajiamini kwa kile ambacho yeye anakiongea kuhusu swala zima la mazingira. Mazingira ni kitu cha msingi sana katika maisha yetu. Kama mimi nisipojali mazingira, na nafikiri pia mazingira nayo hayawezi kunijali. Kama ulivyowasikia wanafunzi wamezungumza, lakini kutokana na time yetu basi imetutupa mkono. Usiwaze, kwa sababu tuliongea na wanafunzi wengi, basi watapata nafasi wiki ijayo pia na wao kuwasikiliza wana kipi ambacho nao wanaongelea kuhusu swala zima la mazingira. Mimi naitwa Guy Kifum aka Haga Boy Bernardo. Endelea kuitazama Bongo Movie Show. Yes.
Yaani muda unakimbia, mimi siamini, nusu saa sasa hivi zimeshakata. Lakini ndio hivyo, ukiwa na mambo mazuri basi jua kabisa muda unakuwa ni kama unavyokunywa maji, anashuka tu, ukija kutamaki kwenye glasi hamna kitu. Basi na hapa ndio tamati ya Bongo Movies, lakini kwa siku ya leo Bongo Movies haiishi. Kadri wiki zinavyozidi kwenda tunazidi kukuletea mambo mapya, tunakubulia mambo mazuri. Kwa hiyo naweza kuambia tu tukutane tena wiki lijalo ambapo tutakuwa na Bongo Movies Show tena. Lakini kabla sijaondoka, muungwana lazima nirudishe fadhila, ama sio? Yes. Kwa hiyo asante sana kwa Sam Classic ambao wananivalisha mimi mionekano. Ukitaka magauni ya red carpet kama hili, ukitaka magauni yoyote, ukifika pale Kinondoni Manyanya kwa Sam Classic, narudia tena Sam Classic, basi ndio mahala pekee ambapo wasichana wote wa mjini wanavalishwa viwalo vya ukweli. Lakini Helen Baja anatokelezea vilivyo kwa viwalo vya Esco One House Wear ya pale Ukonga Mombasa. Ukifika maeneo ambayo tumekutajia, utakuwa na muonekano wa kisasa, muonekano wa kama presenters wa Bongo Movies. Sawa. Mimi naitwa Stellin Victor kwa niaba ya Helen Baja na Agai Kifumo, basi tukutane kwenye Bongo Movies wiki lijalo. Bye.